Sawa, msingi wowote wa kijana yoyote ambaye unamuona na mafanikio sasa hivi au kijana yoyote ambaye unamuona mtaani ni wazazi. Hao ndio watu wakubwa ambao wametufanya sisi tuwepo hapa. Hata mimi pia ambaye unamuona hapa, wazazi wamefanikisha mimi kuwepo hapa. Lakini kikubwa tu nipo na ndugu zangu Vodacom ambao wenyewe wanakupa tuzo point. Cha kufanya tu piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu hapo utaweza kupata tuzo point zako za kuweza kukusaidia wewe kufanya miamala mbalimbali, lakini pia kununua vocha ili ziweze kukuboost mshikaji wangu, au sio? Leo nipo na ugeni, nimetembelewa na wazazi wa moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia yetu ya Bongo Flava, namzungumzia Nandy. Niko na wazazi wake hapa. Kipya kipi ambacho wanacho tutakujuza na tutapiga nao story ili uweze kufahamu mawili matatu kutoka kwao. Mimi naitwa Bernard Mpangala, asante sana kwa Boy Perfect nyuma ya kamera. Nianze kwa baba. Heshima yako mzee.
Salama, hali yako?
Salama mzima.
Safi kabisa.
Lakini pia nipo na mama yangu pia, mama yake Nandy. Mama, heshima yako.
Salama kabisa.
Mzima kabisa. Naona umedamshi.
Asante.
Aya, sawa. Kikubwa nije kwako mzee, nataka kufahamu tu kwanza familia yako, una watoto wangapi ulibahatika kupata? Mzee, wazifa wako upoje?
Sio wa mfukoni. Mimi naitwa Charles Mashauri Mfinanga. Nimejaliwa kupata watoto watatu. Nandy ambaye huyu mwimbaji ni mtoto wa pili. Yeah.
Okay, sawa sawa. Aha, mama, niambie na wewe pia kwa upande wako, Nandy una jina lake kamili ni nani? Hilo Nandy ambalo tunalifahamu sisi au
Jina kamili la Nandy la ubatizo anaitwa Faustina Charles Mfinanga. Jina lake la bibi anaitwa Nandy Nandera.
Nandera. Kwa from Nandela tukapata Nandy.
Akafupisha akaita Nandy.
Okay. Sawa sawa. Na yeye anayependa kulitumia lipi?
Nandy.
Nandy. Haya, sawa. Umepata kufahamu historia kidogo ya jina la Nandy na wazazi wake kama ulivyowasikia kwamba wao wapo watatu, Nandy ni mtoto wa pili.
Nandy ni mtoto ambaye kweli ni msikivu, ana heshima, anaelewa. Ni kidogo nilikuwa naogopa mambo alivyoanza nikajua anaingia kwenye magrupu, lakini mpaka leo Nandy hana magrupu. Hana magrupu kabisa, ambayo inamsaidia anafanya kazi zake vizuri na anakwepana na vitu vingi. Lakini kwa kweli ana heshima sana na ni mstaarabu sana na ni muelewa. Tunachofurahi kwamba tukiwa kama wazazi tukimueleza jambo anatusikiliza, tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tunategemea. Lakini kwa kweli pamoja na alikofikia, lakini bado anajua kwamba wazazi wake ni wazazi ambao wamemzaa na tumemlea katika maadili yote. Kwa hiyo lazima anatusikiliza mpaka leo na hawezi kufanya kitu bila wazazi wake.
Okay.
Kwa bahati nzuri alikuwa na kila anayekaa naye anasema Nandy ana, bali tu kipindi hicho alikuwa hajapatikana mtu wa alikuwa na kipaji kizuri lakini hajapata mtu wa kumshika mkono vizuri. Umeona? Kwa hiyo ikaja ikatokea ile safari ya kwenda Nigeria. Tena mwenzake aliyemfuata anamwambia Nandy kuna mashindano watu wanataka waende Nigeria huko. Anambia mimi siwezi kwenda, watu tunaenda kushindana karibu 100. Tutapata wapi? Anamwambia wewe twende, hataki. Tukamwambia Nandy msikilize mwenzio, hebu nenda.
Sasa na wewe ukaanza kukunjua roho.
Aye, nikaanza sasa kumwambia hebu nenda kamsikilize mwenzako anakuambiaje. Wakati ameshaanza sasa, kwa sababu nimeshaona kumkatisha asifanye muziki haiwezekani tena. Kwa hiyo inabidi sasa nikamweleza baba kwamba sasa Nandy alikofikia tumpe tu support. Nikiwa na maana gani? Tunavyoendelea kujifanya hatumuone anachokifanya, ataanza kufanya vitu kwa kificho, atafanya mambo makubwa zaidi. Lakini heri tukiwa naye karibu, atajua mbona wazazi wangu wanajua mimi. Tukamwambia bwana, unataka kwenda mahali uage, unataka kwenda studio kwa fulani sema, unataka kwenda kurekodi sio nini sema. Yaani kila kitu chake akiweke wazi, ndio kitu alichokifanya. Na kufanya kwake kule naona kulimsaidia. Kwa sababu hata alikuwa anafika mahali anakwama, anatueleza jambo fulani, akirudi tumwambia labda fanya hivi na hivi na hivi.
Na nyie mnatoa support yenu.
Sana tu.
Sawa. Tumemsikia mama yake Nandy. Ngoja nizungumze na mzee baada ya kuletewa tu taarifa. Tunajua sisi kwa upande wa kiume hasa hasa wa baba, ukisikia mtoto wa kike anaenda katika masuala mazima ya muziki, inakuwa ngumu sana. Unapewa taarifa kwamba tumsupport Nandy na mama hapa kama alivyosema yeye mwenyewe. Kwanza wewe ulishaona kipaji kama hicho kwa mwanao?
Nandy kipaji cha kuimba kilikuwepo kwa sababu kwanza sisi familia yetu ni familia ya muziki, yani ni wapenda sana muziki. Kwa hiyo nani yake, hiyo talenti yake imo kwenye damu hiyo. Hiyo tayari already ilikuwa iko kwenye damu. Sema sasa kwa sababu mimi kama mzazi, unajua mimi kama mzazi siwezi kumruhusu mtoto wa kike ambaye amemaliza tu shule anaenda kuanza na muziki.
Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kwa kweli kuelewa mpaka ninafikia mahali ambapo na nimemruhusu aendelee na muziki, ni baada ya kumuona kwamba na yeye mwenyewe yuko serious na hicho kitu anachokifanya.
Mzee, kuna issue ambazo ziliendelea hapa kati ambazo hazikuwa nzuri sana kwa Nandy. Na wewe ukiwa kama mzazi na kama ulivyosema ulikuwa unapokea obstacle nyingi kutoka kwa wazazi wenzako kwamba kwa nini umemruhusu afanye hichi ambacho anakifanya. Kwako kama wewe kwanza mzazi ulichukua hatua gani baada ya kile kitu kutokea na njia zipi ulizozitumia ili kuhakikisha Nandy anakuwa katika situation ile ile na kuendelea na mziki ambavyo sasa hivi anaendelea nao?
Kusema ukweli, ndugu mtangazaji, najua mahali unapotaka kwenda. Nafikiri hujaiweka wazi, lakini ngoja mimi niiweke wazi kuhusu swala la okay, of course.
Billnass na Nandy.
Na sasa hiyo kitu mimi si, yani kwa kweli inaniumiza kwa sababu sipendi kuisikia sikia mara nyingi. Kitendo kile kilitokea kwa kweli katika maisha yangu sikujawahi kutegemea kwamba kinaweza kikatokea kitu kama hicho. Kwa sababu mimi nilikuwa tu niko ofisini kwangu nashangaa simu nyingi, simu napigiwa simu, simu zinatoka kwa watu mbalimbali. Wananilaumu kwamba vipi mtoto nini nini. Yani kama vile kile kitendo alichofanya Nandy ni kama nimekifanya mimi kwa jinsi wanavyotoa shutuma. Sasa mimi nikawa najiuliza kumetokea nini? Kuna nini? Kwa hiyo nikabidi kwenye kuchunguza chunguza nikawa nimepata hiyo. Mimi sijawahi kuiona hiyo picha wala sijawahi kuiangalia. Nikapewa tu ile yani kwamba kuna picha iko namna hii namna hii details. Kwa hiyo kitu nilichokifanya kwa kweli nilikasirika sana. Nikasema huu ndo mwisho wa huyu mtoto sasa, ndo mwisho wake wa kuimba umefika. Sababu yale ambayo nilikuwa nayaogopa naona sasa yameshakuja. Lakini kusema tu ule ukweli, kusema ule ukweli ule rohoni, baada ya kukaa kama siku 3-4 ikawa kwa sababu Nandy mtoto wangu mimi namjua. Kwa hiyo kwamba mtoto ambaye anaweza akafanya vitu ambavyo vimetokea, unamjua, yani kwamba wengine wanasema ni kiki, wengine sijui ni nini, lakini mtoto wangu mimi namfahamu kwamba ni mtoto ambaye sio wa kujichanganya, hana magrupu wala sio yule mtoto mtundu ambaye anaweza akafanya kitu hicho kwa makusudi. Kwa hiyo ikabidi nijirudi niweze kukaa na uongozi wake na yeye mwenyewe, tukakaa tukazungumza, tukamaliza, yakawa vizuri tu.
Sawa, una wito gani sasa? Kama ulivyosema wewe ulikata tamaa kabisa. Vipi ukarudi tena ukarudisha moyo kama mzazi kwamba na ukakaa na management yake mkaongea vizuri kabisa. Wito wako sasa kwa wasanii upi, na kwa mfano vitu kama hivi vikitokea kwa mzazi ambaye ana msanii wake ni kipi ambacho una cha kumwambia?
Kwa kweli mimi na si wasanii wengine, sababu nasi watu mimi nasikia kwa watu kwamba kuna baadhi ya wasanii wanafanya vitu hivi ili kupata kiki. Kwa kweli sidhani kama kitendo cha namna hii kinaweza kusababisha wewe ukapata kiki, sababu wale ambao wako nyuma yako ambao wanakutizama wewe, yani sana sana kama wazazi, kama mimi mfano nilivyoumia, kama kuna msanii yote anaweza akafanya kitendo kile kwa ajili ya kiki, na muomba kwa kweli waache hizo tabia, kwa sababu sio tabia nzuri. Hakuna haja ya kufanya kiki ya kufanya vitu vya namna hiyo. Wewe fanya kazi nzuri ambayo inaonekana, ambayo watu wa washabiki wanapokea kazi zako vizuri. Hakuna haja ya kufanya kiki za namna hiyo. Na wasi sana.
Okay, sawa. Umemsikia mzee wake Nandy kikubwa amezungumza wasanii kufanya kiki za aina ambazo zitakuchafulia jina lako sio nzuri sana. Mama, mzee alikuwa ashakata tamaa kabisa na kusema kwamba hapana, mziki Nandy hapa ndo mwisho, na wewe ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kumsupport Nandy kufanya mziki. Ni mbinu zipi ambazo najua wewe ndo ulitumia mbinu za kumshawishi mzee wetu ili akarudisha moyo?
Ni kweli alikuwa ameshakata tamaa, anasema tukirudi nyuma hapo tuambiwa kwamba mmemwacha mtoto aendi shule, ameacha shule, alafu anaenda kufanya mziki, uhuni. Tukarudi hapo nyuma kuwaza sasa yale tulikuwa tuambiwa anaenda kufanya uhuni ndio huu. Hapo hapo nikawa nawaza kwamba kama kweli Nandy anaweza kafanya hivyo vitu labda ni kiki au ni nini. Lakini nikafikiria kama endapo nitakuja kuchunguza nijue Nandy ni kiki alifanya. Mimi sijui, yani sijui. Sijui ingekuwaje yani, mwenyewe anajua. Kwa sababu hata ilipotokea tukio hilo, mimi nilikaa karibia siku 5 sijamuona Nandy. Alikuwa tuna viongozi wake huko na nini, wakatafuta mahali wakamweka ili Kufanya sisi labda pressure pia zishuke, maneno ya watu yakawa ni mengi. Yaani si hatukai, mimi nageuka dakika 5 simu yangu ina kama miss call kama 100. Unashindwa upokee nini na hupokei kwa sababu unajua unachotaka kuulizwa ni nini. Huyu mtoto amefanyaje? Huyu mtoto ndio nini? Sasa huyu mtoto, mtu akikuuliza huyu mtoto ndio nini, wewe ukiwa kama mzazi, hivi unamjibuje? Kwa sababu mimi siwezi kumtuma mtoto afanye vitu hivyo, umeona eh? Na kitendo, yani mtu akinipigia simu akiniambia mtoto amefanya vitu gani na jinsi nilivyoumia, yani nazidi kuumia mara 100. Kwa sababu nilipata shida, nilikuwa siwezi kula. Nadhani nakumbuka kama siku 3 nilikuwa nakunywa chai tu. Siwezi kula kitu chochote. Yaani nikikumbuka nasikia vibaya. Nampigia Nandy simu hapokei. Nampigia Nandy simu hapokei. Kumbe baada ya Nandy na yeye mwenyewe kuonyeshwa ile picha, ile kuonyeshwa ile video, akaambiwa sasa ndo kitu kilichoko kwenye mitandao. Yeye mwenyewe kwa kweli alipata mshtuko wa ajabu na alianguka, alizimia. Kwa hiyo alikuja kushtuka hospitali baada ya masaa kama 4. Wakati huo yote hayo yanafanyika, wako na viongozi wao, akina Ruge, kina Gadau, kina nani na wadada wengine si kina nani wale, siwezi kuwakumbuka. Walikuwa wanafanya hiyo. Ruge akamwambia, tafadhalini hakikisheni kwamba wazazi wa Nandy kwa wakati huu hawafiki hapa. Kwa sababu hii hali alionayo Nandy, wale wazazi hamjui ana hali gani, na wakimuona huyu hapa hivi itakuwaje. Kwa kweli alijitahidi kukaa, lakini kafikiria ni nini. Baadaye alipopata na nguvu kidogo, anaambiwa basi mama anakupigia simu ongea naye. Anamwambia mimi siwezi kuongea na mama, mimi naongea na mama namwambia nini? Basi tukakaa mpaka ziishe siku 5 hizo, ndio uongozi wa Nandy ukaja nyumbani, tukakaa kama familia. Sasa unajua watu wakiwa wanafanya kazi na mwanao ni ndugu zako tayari. Kwa hiyo wakaja nyumbani, wakatu please please pale na kutufanya moyo urudi katika hali yake. Lakini ni mateso. Sikufichi, ni mateso. Mtoto anafanya tatizo leo, mzazi yule yule, kesho mzazi yule yule, mimi sijui. Nandy siku akirudia mimi naweza nikafa kabisa. Yaani namuomba Mungu asije akarudia vitu kama vile. Na wasanii wengine vitu wanavyovifanya waangalie nyuma yao kuna watu wangapi wamewazunguka. Kuna wazazi, kuna marafiki, kuna ndugu. Swala la Nandy liliathiri mpaka ndugu zangu. Kuna watoto wa ndugu zangu wanasoma wako FM huko. Hawajaenda shule karibu siku 4 kwa ajili ile hali. Akipanda ngazi ndugu yako sijui nini, umeona? Kwa hiyo ilitesa watu wengi sana. Mpaka yani kila mtu alikuwa hana raha. Kwa hiyo mpaka anafika mahali ni magrupu, alafu ikawa sasa kimekuwa kama ni kitu cha ajabu, utafikiri sio ameua. Wakifika mahali popote wamekaa magrupu, wanaongelea hilo, magrupu wanaongelea hivyo. Ilifikia hatua mpaka sisi tunapita barabarani tunatukanwa. Tunatembea tukishusha vioo vya gari hivi. Matusi vijana wa bodaboda wanaotoa. Yaani inabidi tukaanza kubadilisha njia, na baada ya kupita kwa mbele nyumbani kwako unakuja kwa nyuma ndio uingie getini kwa ajili ya matatizo yalikuwa hapo mtaani. Lakini hiyo yote ni mambo ya utoto, labda ni mambo si ya nini, japokuwa nasema hiyo nani ilikuwa ni ya muda mrefu, lakini hiyo ni ya muda mrefu, hiyo ni ya muda mchache. Picha hizo za nini? Hazisaidii kitu chochote. Kwa hiyo ninachowaomba wasanii, yani siongelee sasa Nandy, tuongee wasanii wote, kwa kweli wajitahidi. Wanaumiza wazazi katika hali ambayo sio ya kawaida.
Asante sana mama.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
49 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu.
Tuburudike Na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.